J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 6 2024. Karibu kwenye Sport Info. Zile stories za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Wadau wa soka nini ambacho wameandika katika mitandao ya kijamii. Na kikubwa zaidi, baada ya msimu kutamatika, tunaona wale ambao walijiandaa vizuri wakati msimu unaanza, sajili nzuri ndio vilabu ambavyo vimefanya vizuri, lakini pia wachezaji ambao walijiandaa vizuri ndio wachezaji ambao wamechukua nafasi zao, nikimaanisha top scorer, lakini pia nikimaanisha wachezaji ambao wanapaswa kuwa bora katika ligi yetu. Tukiona baadhi ya wachambuzi mbalimbali wanatoa maoni yao wakitoa vikosi vyao, kwa hiyo hao wote wamedeserve kwa sababu wameonekana kuwa bora sana katika msimu huu wa 2023-24. Lakini mambo yalikuwa makubwa sana, tunaona comment za wadau mbalimbali zikijitokeza wakati ushindani unaendelea katika ligi kuu Tanzania bara, mechi za mwishoni kabisa, Stephane Aziz Ki na Faisal Salum. Kuna ambao wengi walikuwa upande wa Faisal Salum na kuna ambao walikuwa upande wa Stephane Aziz Ki, na wengine wakienda viral sana wakisema kwamba kama mtu amefanya vizuri ana deserve kupata haki yake na sio kuangalia swala la uzawa au issue ya mgeni. Yani ikimaanisha kwamba Faisal Salum alikuwa anachuana na Stephane Aziz Ki idadi ya mabao wakati mechi za mwishoni kabisa, wakasema kwamba Faisal Salum ana deserve kuwa mfungaji bora, pia uzao mbebe. Lakini mbali na hapo, wengine wakasema kwamba Stephane Aziz Ki ana deserve, hakuna swala la uzawa katika football. Lakini kikubwa sasa hivi vita ya MVP, ikiwa kila mmoja azungumza la kwake. Stephane Aziz Ki amesaidia timu yake, pia ni top scorer, ana deserve kuwa MVP wa msimu huu 2023-24. Lakini kuna wengine wanasema kwamba ni Faisal Salum ana deserve, swala la uzawa limbebe. Na baadhi ya wachambuzi wengine walikuwa wanatetea swala hilo na kusema kwamba Tanzania mashabiki wa soka wamekuwa wakiwanyenyekea sana wachezaji wa kigeni ambao wanakuja kucheza hapa nyumbani. Lakini kiukweli tunaona wachezaji wa kigeni ndio ambao wanapata nafasi kutokana na ubora wao, lakini pia hata kuvisaidia vilabu vyao, na hata katika malipo wanakuwa wako vizuri kwenye ulipwaji wa mishahara mikubwa katika vilabu vyetu hapa nyumbani kutokana na viwango ambavyo wanavionyesha na pia kuwa tegemezi katika timu zao. Sasa baadhi ya wachambuzi wanapinga hilo swala. Mmoja ya wachambuzi yao ni Wilson Oruma ambaye leo hii ameifanya ni washe mic na kuja kukusomea kile ambacho amekiandika hivi punde tu kupitia mtandao wake wa Instagram wakati timu yetu ya taifa Taifa Stars inajiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia, mchezo ambao hivi karibuni utaenda kupigwa. Wilson Oruma katika andiko lake bado ameendelea kutetea wazawa kama vile ambavyo alivyofanya kipindi cha nyuma dhidi ya Faisal Salum, akisema kwamba ana deserve kuwa MVP, akitaja vigezo vyote, lakini pia swala la uzawa likiwa linambeba kwamba waache wa Tanzania au mashabiki wa soka kuwabeba wachezaji wa kigeni, hata wazawa wapo ambao wanafanya vizuri. Na akienda viral sana akisema kwamba Khalid Aucho, hili swala lishatuambia kwamba kuna baadhi ya wachezaji wetu hapa ndani ni wazuri zaidi, lakini tumekuwa tunapeleka sifa kubwa sana kwa wachezaji wa kigeni. Sasa Wilson Oruma ameposti picha ya Clement Mzize na kusema kwamba Clement Mzize ndio striker ambaye kwa sasa ndio tishio au striker tegemezi katika timu ya taifa, lakini pia ndio striker ambaye the best, nikimaanisha bora kwa sasa katika timu yetu ya taifa, akisema kwamba nyakati kama hizi Joseph Guede amerejea zake Ivory Coast, Kennedy Musonda amerejea zake Zambia, ndio Mbugila Mbugila mtaelewa vizuri kwamba Clement Mzize ndo the best striker kwa sasa kwenye national team. Lile somo la Daktari Khalid Aucho la ushamba kushobokea sana wageni hapa ndio huwa linawaingia vizuri mno. Wameshaondoka kurudi kwao, tumebaki wenyewe na wanetu ndio tunawategemea wamnyoe Zambia. Time for the national team, akiweka bendera ya Tanzania, lakini pia akiweka nguvu akimaanisha kwamba tumebaki wazawa, tumebaki wenyewe, ndio timu ya kujipambania kuweza kumfunga Zambia, na akikiri kwamba Clement Mzize ndio striker bora kwa sasa katika national team. Hii ikiwa ni moja kati ya hoja yake ya kutetea wazawa au kutetea wachezaji ambao wanacheza katika ligi yetu lakini hawapewi sifa kama wachezaji wa kigeni. Kwa hiki ambacho amekiandika Wilson Oruma, unampongeza kwa asilimia ngapi? Lakini pia unaona kina make sense kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, ni wauzaji Na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja, lakini pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama gypsum board, wana rangi za nyumba, wana masinki ya aina yote yale ya chooni, ya kukaa pamoja na ya kuchuchumaa. Lakini mbali na hapo pia Mo Tiles Agent unajipatia tiles za ukutani na sakafuni kama ceramic tiles, porcelain tiles, granite tiles na marble tiles. Wanapatikana Vikindu Center, barabara ya kuelekea kusini, jirani kabisa na kwa Bosibosi, lakini pia wana showroom yao nyingine ambayo inapatikana pale Chekechea, njia ya kuelekea Mgeni Nani au njia ya kuelekea Mbagala. Wala usiogope muonekano wa showroom zao, tiles zao ni bei nafuu kabisa na vifaa vyao vingine vya ujenzi ni bei nafuu kabisa. Wanapatikana kupitia Instagram kwa jina la @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.